Best Comedy Challenge.
Mimi katika vitu ambavyo nitaendelea kujisifia ni usafiri wa mabasi. Hata nipate hela kiasi gani siwezi nikaacha kupanda basi, kwa sababu mimi ninachoamini basi ndio usafiri wa kishua kuliko ndege. Na ili uamini hilo, stendi ya mabasi imejengwa Mbezi, afu airport wameweka Gongo la Mboto. Kuna kipindi fulani mtu unapitia shida, unakuwa unajaribu kuomba watu wakusaidie, afu kila mtu unayempigia anakuambia tufanye kesho mwanangu, mimi hela yangu iko benki. Hivi mnawezaje kuweka hela benki? Mimi ni heri niweke hela kwenye simu kwa sababu najua ninalala nayo nyumbani. Yaani mimi nilale Mwenge afu hela zangu nalala Mlimani City. Haiwezekani. Na katika watu ambao ni lazima tuwaombee, yani kwenye maombi yako hakikisha unawaombea ni hawa walinzi wa benki. Wanafanya kazi kubwa sana. Japokuwa mimi sijaenda kanisani muda mrefu, ila walinzi wa benki nawaombea sana. Na kuacha kwenda kanisani muda mrefu sio kwamba nimependa, ni baadhi tu ya vitu ambavyo nilikutana navyo kanisani. Da ni mkoa wa kitapeli sana. Nimeenda kanisani nimekuta mchungaji mwanzo wa ibada mpaka mwisho anatumia methali na nahau na watu hawagundui. Mchungaji ameanza haleluya kanisa. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza somo letu la kwanza, lakini kabla tujaanza nataka niwaambie, hakikisha siku ya leo natoa sadaka japo kidogo, maana haba na haba hujaza kibaba. Watu serious. Na hiyo sadaka ambayo unatakiwa kuitoa leo hakikisha unaileta mwenyewe, usimtume mtu. Wewe usihakikishe unanyanyuka mwenyewe mpaka madhabahuni kuleta sadaka yako, maana fimbo ya mbali haiui nyoka. Mchungaji inakuaje? Katika kazi ambazo mimi siko proud nazo ni ualimu. Yaani ualimu mimi kazi ambayo si wazi kabisa. Kibaya zaidi uajiriwe kwenye shule ambayo umesomea hapo hapo. Yaani walimu wenzako hawakuoni kama mwalimu mfanyakazi mwenzao, wanakutreat kama mwanafunzi wao. Na kuna baadhi ya uhuru unakuwa unakosa. Eti uweze ukafika unawapokea wanafunzi, eti someni. Mnajua sisi tumepitia mangapi mpaka kufika hapa. Wewe huwezi kuwa nao kwa sababu walimu wote wanajua kiwango cha akili yako. Na wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kukudhalilisha. Wakati wewe unatoa huo ujinga wako unaongelea, wenyewe wakifika pale wanakuambia someni. Na sisi tuendelea kuwachapa sana. Hata huyu tusingemchapa asingefika hapa. Mimi shule nilosoma, mimi nimesoma Mwanza. Shule za Mwanza ni shule za ajabu. Hakuna kitu kinaniboa kama shule za Mwanza, kwa sababu shule za Mwanza wote wanavaa sare za kufanana. Sasa siku moja mimi nimetoroka shule, maskauti wakatumwa watukimbize. Kumbe wakati wanatukimbiza sisi na wa shule nyingine wametumwa wakimbize wanafunzi wao. Kwa kuwa sare zinakamata, sisi tukakamatwa na maskauti wa shule nyingine. Wakatupeleka shuleni kwao. Swala la kwanza kutuuliza, tumefika tu tunaambiwa mwalimu mkuu wa shule anaitwa nani? Tukataja wa shuleni kwetu, tukamwambia mnaona hata mkuu wa shule hamumjui. Tukawekwa viboko. Wakaitwa wanafunzi kuhakikisha kama tunakujaga shule. Mwalimu akauliza, hawa mara ya mwisho mmewaona lini hapa shuleni? Kwa kuwa hatujui, wote wakaitikia hatujawahi kuwaona. Ah, nyie ndo watoro sugu. Tukapigwa. Baadaye tukasamehewa, tukaambiwa nendeni darasani. So, ile shule sio yetu, darasani hatupajui. Tukawa tunaelekea form 3B, tukaambiwa njooni hapa ndo mnakoshindaga. Pigwa viboko. Unajua la ya kupigwa upigwe na mwalimu wako. Kwa sababu mwalimu wako anakupiga huku anajua. Na mwalimu wako anakupiga katikati, akiona makosa ameisha, anaanza kukupiga kwa kutukuza. Kwa heshima babako na kuongezea 3. Hivi jamani, heshima ni kuchapana? Nimeongea Dar ni mkoa wa kutapeli kwa sababu mimi ninavyojua, nilivyokuambia ukifika Dar utashuka Makumbusho. Nilikuwa najua Makumbusho ni sehemu fulani. Yaani taswira nilikuwa nayo kuhusu Makumbusho ni sehemu fulani ya utalii. Ila nilipofika Dar nagundua kumbe Makumbusho ni stendi kabisa. Sasa nikasema hapa Makumbusho nakumbushwa nini? Sikumind. Baadaye napanda kwenye gari hivi nagundua sina simu. Jamaa mmoja ndo akanikumbusha, wewe hapa uliposimama wasimamaji mwanangu. Hiyo siku nilikuwa naenda kwenye event fulani, kuna event ilikuwa imetangazwa, so mimi nilikuwa nimenunua tiketi. Na ile event ilikuwa ni kiingilio regular 50,000, VIP 100,000. Nikasema sio kesi. Ila nilipofika kule nikagundua utapeli bado unaendelea. Kila kitu kilikuwa fresh. Ila eti special appearance wanakwambia Mr Nice. Hivi hapo special uko wapi? Ni bora uniletee wasanii wengine, ni bora hata angekuja Lava Lava.
Na katika watu ambao wanapitia kipindi kigumu kwenye makampuni yao ya kazi, kila kampuni kuna mfanyakazi anapitia kipindi kigumu. Na kwa WCB hakuna mfanyakazi anapitia kipindi kigumu kama Lavalava. Kwa sababu wasanii wa WCB wamejitahidi kufanya kolabo kubwa kubwa kama Rayvanny kafanya na Maluma, ila kolabo kubwa ya Lavalava toka aanze kazi ni ile alifanya na Meja Kunta. Mimi nilijua watu sikuwa na mdharau Lavalava. Siku moja mimi nimeenda Wasafi, nimekaa sehemu nikajikausha, Lavalava naye alikuwepo. Akaja jamaa mmoja anataka nyimbo yake ipigwe pale Wasafi. Nilichojua Lavalava, yani Lavalava jina lake ni kubwa kuliko sura yake. Jamaa alifika mimi akanipa 5 fresh, afu akaenda kwa Lavalava akamuuliza, "Oya bro, wewe unakujaga kujaga hapa mara kwa mara eh?" Lavalava akamwambia, "Sio nakujaga kujaga hapa ndo kazini." Kwa hiyo tukawa tumekaa pale, baadaye tukawa tumetoka. Tukaa narudi zangu sasa nyumbani. Wakati narudi nyumbani nikakuta kuna kesi inaendelea tena pale Lugalo. Akasema hii kesi ya nini? Kumbe kuna mpangaji alihamia pale kwetu. Unajua kabla ukitaka kuhamia sehemu yoyote, adapt mazingira ili uishi vizuri. Na ndio maana hata serikali toka imehamia Dodoma inaombaomba. Kumbe yule jamaa alihamia Lugalo bila kujua lile ni eneo la jeshi. Afu alikuwa ni chama pinzani na chama chake kitangaza maandamano. Jamaa akajivaa bendera ya chama chake, akavaa t-shirt na kofia. Sasa alitaka kupita chocho. Ubaya wa chocho za pale tunapokaa, ukijichanganya tu unatokezea Lugalo kabisa. Sasa yule jamaa alichojichanganya ni bora angeandamana peke yake, alitaka aende anaamsha nyumba paka nyumba. Kumbe kadi anavogonga anaamsha wanajeshi. Ni yeye angewaamsha kimya kimya, yeye alikuwa anahitaji na serikali kabisa. Walipotufikisha imetosha. Leo hatuambii chochote. Akawa amekamatwa. Ila mimi ni siku ya tatu hayupo kwake, ila mimi nachoamini atarudi. Hawezi akaandamana mazima. Katika kitu ambacho kinavutia ni kufiwa na mzazi. Yaani unajua ukifiwa na mzazi ni kweli inauma, mzazi ni anauma. Ila kuna kaustaa kake yani. Hakuna kitu kinafurahisha kama unapita katikati ya msiba afu watu wanaambizana mtoto wa marehemu bana. Yaani kuna kaustaa fulani kanakuja paka unasema oya, nimefiwa wanangu, nimefiwa. Na kuna misiba ya aina mbili, msiba wa Kiislamu na wa Kikristo. Msiba wa Kiislamu unaboa kwa sababu unaweza ukafa saa 4 ukazikwa saa 7 hata hujatrend. Yaani msiba mzuri ni wa Kikristo kwa sababu mipango inawekwa kabisa. Yaani tutaleta MC, tutaleta DJ. DJ anawahi kuweka sound na MC anawahi. Yaani ni msibani ila uko unasikia 1 2 1 2 microphone test, microphone test. Na kameramani anawahi kabisa na yeye anatafuta engo yenye mwanga. Na kisha ipata anawaambia, "Oh, yasikia wale mnaolia sana mama yake mama mdogo, mtakaa kwa pale tutoe kichupa kikali." Sasa kwenye huo msiba tulipokuwa tumekaa, huyo mtoto wa marehemu akawa amepoteza simu. Unajua hata kama ni msibani ukishatokea wizi tu, tunasitisha ajenda zote. Yule ambaye analia sana tunaanza kumuona anatuigizia. Hata kama ni mama wa marehemu. Wewe unaliaje mimi nimepoteza simu mama, tulia kwanza. Kwa hiyo akawa amepoteza simu, tukawa tumeweka kikao cha kutafuta simu, ametusachi. Sasa kuna mtu ambaye hakuwepo, wakawa wanamuhisia yeye ndo ameiba hiyo simu. Alipokuja kumkamata, akamwambia, "Wa mwanangu eti mimi nilishinda hapa." Akamwambia, "Eh mwanangu si ulikuwepo hapa?" Sio leo, siku ya mazishi mimi nilikuwepo hapa. Akamwambia, "Eti tulikuwa wote nilikuwa kuazima na jembe." Shida yako una masiala mwanangu, unajua huyu kaibiwa. Ukiwa na hela unakuwa na msemaji wako. Unaona Diamond ana hela na msemaji wake, na msemaji wake ni chawa siku zote. Diamond ana hela na msemaji wake chawa, Vunja Bei na msemaji wake chawa. Serikali nayo ina hela. Na kwa mujibu wa msemaji wa serikali, tatizo la madawati linaenda kuisha hivi karibuni.
The best comedy channel.
Yeah! That was Said Said, ladies and gentlemen. Makofi mengi kwa Said Said.
Perfect performance, ladies and gentlemen. Hii ni the best comedy challenge, ladies and gentlemen. Tumeona challenge zao. Wamechallengeana. That was incredible. And this was one of the best battles. Makofi mengi kwao jamani. Best, trust me. Na ukitaka kujua best battle ni ile ambayo hata time hamwangalii. Mnashangaa tu time imeisha. Kwa sababu you still expect more and you still want more. Congrats to you guys. You've grown up so way big, man.
Thanks. Appreciate.
So way big. Si ninachofanya ni kutoa nafasi waoneshane ubabe. Wakishaoneshana ubabe, tunawapa nafasi comedians wenzao kuvote. Na wakisha vote, tunajua ni nani kaua, nani hajaua, nani kafanya best zaidi ya mwenzake. But we believe wote ni best na ndio maana wapo hapa. How do you feel? Hizo kata zimepita. Na ikizingatiwa ni kwamba na wewe ulishapiga kura na kuna mtu ulimpigia akatoka. How do you feel?
Mimi ninacho imani uzuri sina ugomvi na jaji yoyote.
Sasa hivi ni mazungumzo mazuri na judges, eh? Kumbuka muosha muosha.
Uoshwa. Uoshwa.
All right.
Shwa.
Haleluya.
Naam.
Unafikiri utaoshwa sasa hivi au utaosha?
Sijui kwa kweli, majaji tu ndo wataamua wafanye nini. Ila mimi naamini kuna namna, honestly speaking, kuna kijipressure fulani hivi watakukata au kwa sababu maamuzi mwisho wa siku ni za au wapiga kura ambao ni majaji, wanaweza wakaamua chochote wanachokitaka.
Yeah.
So kuna ako ka pressure.
Do you think it's fair?
Mwanzoni wakati tunachora majina ya wenzetu it's funny. Ukija hapa kuna namna.
Do you think it's fair kupigiwa kura na comedians?
It's fair kufanyaje? It's very fair kwa sababu comedians wanaelewa ufundi, midondoko fulani, A laughs, B laughs, C laughs na nini.
Okay.
So it's better that way kuliko kujajiwa na Bongo Movie. But the language ilikosekana.
Hii challenge inakufundisha kitu apart from just participating? Una feel kama kuna kitu unajifunza?
Mimi na imani wote kabla ya battle tulikuwa tunadili kwanza tupate performance kali, alafu yani we audience ipewe inachotaka, then ya masuala battle yatakuwa kwa nyuma. Mimi tulichojifunza kuna hiyo kwanza, leo ndo nimeperform dakika nyingi toka nianze stand up.
Wow, great.
Yeah.
Congrats. Makofi mengi kwake.
Congrats, congrats. Umetisha sana.
Yeah, that's very true.
Katisha sana.
That's very true.
Yeah, kwa yani nimefurahi afu zimeisha kabla yangu yani. Kabla mimi sijaisha.
Kabla hujamaliza.
Kwa yani nimefurahi.
So you feel like hii inakupeleka kwenye wewe kuwa na ability ya kufanya comedy special ya 1 hour?
Yeah, sure.
Okay.
Yeah.
So it's one of the training kwamba okay, kama dakika 20 I was still pushing and I'm still energetic, naweza nikaenda hata 30, 40 and to 1 hour.
Yeah. Okay, to 1 hour. Yeah.
Great, that's good.
The Best Comedy Challenge.